Yes, ni siku nyingine tena tumshukuru Mungu na ukumbuke kwamba hii hapa ni story page. Kwa story zote zinazokiki kitaa, story zote zinazotokea, story zote ambazo zina hit tunaziongelea kwa siku ya leo. Kuna story moja ambayo imehit, sio story, yani kuna video moja ambayo imevuja ya mwanadada mmoja ambaye ni mdada ambaye anajulikana sana kwa jina anaitwa Sanchi. Sanchi ana akaunti yake ya Instagram, ana followers wengi sana huyu Sanchi na anapendwa na wengi, lakini kuna mistake moja ambayo yeye kama yeye ameifanya, hatujui imekuwaje mpaka hiyo mistake kutokea. Kuna video za uchi, video za utupu akiwa anajipiga selfie na video zingine akiwa anajirekodi. Hatujui lengo la zile video ni nini, lakini ukumbuke kwamba hii hapa ni story page. Kwa hiyo nitakuwa nakuletea updates zote kuhusu video ya Sanchi. Huyu ni mwanadada Sanchi ambaye anapendeka sana Tanzania na ana followers wengi. Ana followers wengi sana. Ana followers mpaka sasa hivi Sanchi katika page yake ya Instagram ana followers like milioni 1, yes, milioni 1. Sasa kuna video zake zimetoka za utupu, za uchi, lakini tukiangalia katika page yake mpaka sasa hivi kulingana na hali, kwa sababu hali imechafuka mitandaoni huko, kila sehemu ni yeye. Sasa tukiangalia yeye kama yeye ametoa, yani amechukuliaje hili jambo, lakini hajatoa taarifa yoyote wala nini. Sasa hatujajua kwamba amejua kwamba video imetoka au ndio hivyo amekausha. Lakini kumbuka kwamba huyu ni mwanadada ambaye anajiheshimu sana, anapenda sana kazi yake kuliko vitu vingine, alafu hapendi sana skendo. Ni mwanadada mwenye heshima zake, lakini kulingana na video hii hapa iliyotoka imemchafulia kidogo wadhifa wake, imemshushia wadhifa, imemchafulia wadhifa. Kwa hiyo yeye kama yeye mpaka sasa hivi yuko kimya, hatujui ni nini kimesababisha video hizo kuvuja, hatujui nini kitafuata baada ya video hizo kuvuja. Ni kumbuka hizi video ni kama za Amber Rutty zile zilizovuja kipindi fulani, na tunajua kwa serikali ilichukua hatua gani baada ya zile video. Sasa video nyingi nyingi zimetoka, kuna Amber Rutty, kuna hawa wachungaji feki, lakini sasa imefika zamu yake. Aisee, unajua maisha haya wanakuambia usimcheke mamba kabla hujavuka mto, japo huyu anaga tabia ya kucheka watu, lakini anajitahidi sana kufanya mambo yake, afu yuko busy na business zake. Lakini kwa siku ya leo yamemkuta mabaya, yamemkuta ya kumkuta. Kwa hiyo hatujajua nini kitafuata baada ya hizi video. Kumbuka kwamba video mpaka sasa hivi zinaenea, yani zipo hewani. Sema kuzipost YouTube inakuwa ni kesi, kwa sababu zinachukuliwa kama vile yani hazikubaliki na jamii. Kama unavyojionea channel yake Sanchi anajiita Sanchi Model, ana model yake kama yeye, ana followers milioni 1 mpaka sasa hivi, ana posti 522 na ana following 398. Anajiita Sanchiworld. Kama hujamjua, ingia Instagram, search, nenda sehemu ile ya kusearchia, andika Sanchiworld utampata. Ni mwanadada mmoja mzuri mwenye shape lake kweli, shape shape, yani shape shape ya maana. Lakini unajua utu ni mzuri sana kuliko kitu. Lakini sasa hiki kitu kilichotokea kwa Sanchi ambacho yeye mwenyewe nahisi hakutarajia, hatujajua nini nia ya hii video kutoka, ni bahati mbaya au makusudi, sababu siku hizi watu wanaona, yani siku hizi skendo zinakuwa nyingi mpaka mtu akiona yuko underground sana anaamua kuvujisha chochote ili apande juu. Sasa hatujajua labda na hii ni situation ambayo imemtokea mwanadada wetu Sanchi au sio. Sasa Sanchi mpaka sasa hivi yuko kwenye stress, kitu kama hiko. Tunajifikiria nini atafanya baada ya video zake kuvuja. Mimi ewe mpenzi msikilizaji, hatujajua nini kitatokea baada ya hizi hapa video kuvuja. Kumbuka ya kwamba hii hapa ni story page, tunaelezea story zote zinazokiki Bongo, zinazokiki, zinazoendelea kama hizi hapa na story zijazo nyingi. Kwa hiyo usisahau kubonyeza batani nyekundu chini ya video hii hapa iliyoandikwa subscribe. Kama unavyojionea video zenyewe za Sanchi ndio kama hizo, sema kidogo nimejitahidi kuzihide, kuepusha ile sticker, community guideline sticker. Kama haujaona video ndugu yangu, tafuta connection. Maisha sasa hivi ni connection. Ukiona connection mbona simple tu. Vitu kama hivyo unajipatia, yani unajipatia kwa kila kitu ni connection.
Kama wewe unaweza kuwa unajua nini kimeendelea au nini kimejiri au una ushauri gani kuhusu video hii hapa, usisahau kudondosha comment yako chini ya video hii hapa. Tuko kwa ajili yako, dondosha comment yako, unajionea nini. Kumbuka hii hapa ni story page. Bonyeza button nyekundu chini ya video hii hapa kujipatia mwendelezo wa SANCHIWORLD, mwanadada mwenye inye.